Naam, ni matumaini yangu ya kwamba ubuheri wa afya, na leo tunakukaribisha tena katika vipindi vyetu vya historia za watunzi wa nyimbo za Kristo ambavyo vinakujia kila siku ya Ijumaa. Leo uko na mimi Maria Chacha pamoja na Baraka Kayumba, na leo tutapata somo zuri kutoka kwa mchungaji Chacha Y. Marwa ambalo litakujia kwa njia ya audio. Hivyo basi tunakukaribisha uweze kusikiliza na kubarikiwa pamoja nasi. Kwanza kabisa tutaanza kwa ombi. Baraka Kayumba, tunakukaribisha kwa ombi ili tuweze kubarikiwa. Karibu.
Basi tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa uwepo wako katika maisha yetu. Tunaalika Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika kipindi chetu cha leo na watazamaji wetu, tukiwaombea kuweka mikononi mwako kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Basi sasa tuungane na mchungaji Chacha Y. Marwa ili tuweze kupata historia kwa njia ya audio. Mchungaji, karibu.
Nashukuru sana mtangazaji wetu, mpenzi msikilizaji na mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya historia za watunzi wa nyimbo za Kristo katika chaneli yetu pendwa ya CMTV. Ninakualika tena kama alivyokwisha kusema mtangazaji wetu katika kusikiliza historia ya wimbo nambari 45, na wimbo huu unasema ni heri kifungo, Blessed be the tie that binds. John Fawcett ndiye aliyetunga wimbo huu unaohusu upendo wa kindugu. Alizaliwa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka unakadiriwa kuwa ni 1739 1740 huko Lidgate Green, jirani na Bradford, Yorks. Aliongolewa akiwa na umri wa miaka 16 kutokana na huduma ya George Whitefield, na kwa mara ya kwanza akaingia kwenye kanisa la Methodists, lakini miaka mitatu baadaye alijiunga na kanisa la Baptist huko Bradford. Alianza kuhubiri na baadaye katika mwaka 1765 akawa mchungaji wa kanisa la Baptisti huko Westgate jirani na Hebden Bridge, Yorks. Akawapenda sana washiriki wake na akajitoa kwa moyo wa dhati katika kuwahudumia. Mnamo mwaka 1772 wito wa uhamisho ulimwijia kumtaka aelekee London kwa ajili ya utumishi. Hivyo kutokana na ukubwa wa familia aliyokuwa nayo, alihitaji sana msaada wake wa kifedha, na maeneo aliyokusudiwa kuhamishiwa yalikuwa ni mazuri kiuchumi. John aliukubali uhamisho huo. Kama ilivyo kawaida kwa kila mtumishi wa Mungu kuaga waumini kwa mafungu ya faraja, John pia alifanya hivyo. Baada ya somo lake la maagano, washiriki wake walilia sana na wakamsihi asiondoke, maana walimpenda na bado walihitaji huduma yake. Hawakuishia hapo tu. Asubuhi iliyofuata pia washiriki waliendelea kumsihi kwa mara nyingine asiondoke. Ndipo John alipoguswa na maombi ya washiriki wake na kuamua kufanya maamuzi magumu ya kushusha vifaa vyote vilivyokuwa vimepakiwa ndani ya gari tayari kwa safari, kisha kuridhia kubaki. Katika mwaka 1777 kanisa jipya likajengwa kwa ajili yake huko Hebden Bridge, na kwa wakati huo huo pia akafungua shule huko Brierley Hall kwenye maeneo yake ya makazi. Mwaka 1793 aliitwa tena kuwa kiongozi wa taasisi ya kanisa huko Bristol, pia haikuwezekana. Aliendelea na utumishi na ilipofika mwaka 1817 Fawcett alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 78. Alikuwa pia ni mwandishi na mtunzi wa mashairi ambaye kazi zake zilipendwa na wengi, na ushairi huu ni matokeo ya hisia za utengano zilizokuwa zimeujaza moyo wake, ambapo tuni itumikao sasa ikatungwa na J.G. Nagel. Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 55 anasema, ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Wakati nikiwa kijana mdogo chini ya miaka 12, nilipata rafiki ambaye alinivutia sana kwa sababu ya uchangamfu wake. Tulijitahidi kuwa karibu, ingawa majukumu ya shule na kazi za nyumbani zilikuwa zikituzuia kukutana mara kwa mara, lakini kila tulipokutana tulifurahi sana kufanya mambo pamoja. Siku moja baada ya kuagana naye, nikiwa sokoni, nilitaarifiwa kuwa rafiki yangu amefariki. Nikiwa nimeshikwa na butwa, siamini kilichotokea. Tangazo lilisikika kutoka msikitini likitaarifu wananchi juu ya msiba huo na muda wa mazishi. Wakati naendelea kufikiria juu ya tukio hilo, Nyakati za mchana, ghafla jeneza lilipitishwa mbele yangu kuelekea makaburini. Lo, lilikuwa limemhifadhi rafiki yangu mpendwa tayari kwa maziko. Tukio hilo lilinisikitisha sana. Maisha hapo ulimwenguni yamejaa mizunguko mingi ambayo husababisha watu kuagana mara kwa mara. Mfano, watoto huagana na wazazi wao endapo shuleni, wazazi huagana na familia zao wasafiripo kikazi, na wachungaji huagana na washiriki wao waelekeapo kwenye mitaa mingine. Matukio kama hayo wakati mwingine husababisha huzuni katika mioyo ya watu waaga na waagwa, lakini ni huzuni ya muda mfupi. Tukio la kuagana kubwa lenye kuhuzunisha zaidi ya matukio yote na kamwe haliwezi kuzoeleka ni tukio la kuagana na wapendwa wetu waingiapo kaburini. Vilio husikika na majonzi utawala. Baadhi ya wafiwa hujikuta wakikata tamaa ya kuishi, wengine huachana na imani zao, wengine hutilia mashaka uwepo wa Mungu katika maisha yao kwa sababu aliyetegemewa muhimili wa mtu au familia amefariki. Ni kipindi kigumu sana. Fungu hili la Wakorinto wa kwanza 15:55 lina maneno yadhihirishayo ushindi na kejeli kwa mtesi, ikiwa tutadumu kumtumaini Kristo, ya kwamba ipo siku hatutaagana tena kwa misiba, masomo au kikazi. Tutakuwa washindi tunaoishi kwa pamoja tena kwa amani na furaha tele. Kifo hakitakuwepo. Tutaringa kwa dharau kubwa mbele ya kifo, mtesi wetu, tukisema, ewe mauti, u wapi uchungu wako? Wakati tukipaa kuelekea juu, tutaendelea kusema, umetutesa mno ewe kifo, umetunyang'anya watoto pia na wazazi, sasa tunakuaga kwa heri. Maagano haya yatakuwa ya kuachana na uchungu pamoja na taabu za ulimwengu huu na kuingia katika raha ya milele. Natamani sana katika maagano haya ya mwisho nami niwepo nikikiambia kifo na taabu zote za dunia hii kwa heri. Haitakuwa na maana kabisa kuteseka hapa ulimwenguni kisha mbingu tukazikosa, wakati njia ya ushindi ambayo ni Yesu Kristo imeshafunguliwa kwetu. Amua kushinda na mbingu zitakuwezesha. Bwana akubariki sana.